Makosa ambayo alishawahi kupitia over and over again. Unakuta mtu anakueleza the same situation ambayo alishawahi kupitia before, alafu amekosea tena, mpaka unawaza huyu mtu ina maana alivyopitia hili tatizo, ina maana hakujifunza au halikumfundisha chochote, you get it? Mtu anarudia the same mistakes na achukui makosa yake ya mwisho kama ni somo ili asirudie tena in the future, lakini anaona kama it's okay. Na bahati mbaya, si bahati nzuri, si ni makusudi, anajikuta anakosea kosa lile lile over and over again. Tujaribu kutumia makosa yetu kama somo kwamba lisirudie tena next time, afu lile kama limekufundisha kitu fulani katika maisha yako. You get it? So tujifunze kupitia makosa yetu. That's my whole point.
Naam.
Yeah.
Baada ya dongo letu la leo, I hope you guys mmepata the point and you know stuff like that. Lakini studio leo tuko na msanii pamoja na producer wake. You know, great stuff, eh?
Mtu na mpishi na hata anakuwaje?
Mteja, mla chakula au na mlaji?
Mteja wake, mlaji, sisi ndo walaji.
No, sisi ndo walaji. Kwa hiyo yuko mpishi na chief cooker na kuka.
Nice, that's a good way to put it.
Eh, umeona eh?
Yeah.
Naam.
Tuanze na Chief Cooker.
Bwana, jitambulishe wana waweze kujua ni nani ambaye yuko studio time hapa. Inawezekana nakufahamu lakini sio wote.
Ni kweli. Mimi najulikana kwa jina la Zest, producer Zest. Yes, kama hivi.
Zesti ni producer ambaye amefanya ngoma nyingi sana. Lakini jina lake bado halijawa kubwa kama watu wanavyokuwa wanatarajia. Ni kwa nini?
Sidhani kama jina lijawa kubwa. Jina ni kubwa, ndio maana sio najificha, yani nafikiria kwamba tu ni wakati.
Au unajificha sana mzee? Au ile unajua zile intro zile na zenyewe zinakuwa kama
Zinasaidia kupush producer anatambulika zaidi.
zinasaidia sana kupush yeye. Ukisikiliza.
Hapa unajua bwana, producer siku zote mimi naona tu anatambulika kwa kazi. Yaani watu wanaweza wakawa wanajua kazi yako sana kuliko wewe mwenyewe kuonekana sana.
Sasa mimi nataka leo watu wamjue Zest vizuri, yani kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Ni kati ya maproducer ambao wamefanya kazi nyingi sana za Aslay, right?
Yes.
Na kazi zingine pia za wasanii wengine ikiwemo pia Waitoni.
Ndio.
Mna issue gani wewe na Waitoni sasa hivi? Ni management, ni label au ni nini?
Yeah, ni lebo ambayo pia ni management. Yaani tumeamua kufanya kama Waitoni, Waitoni kama Waitoni na Zest. Kwa hiyo tunafanya kazi pamoja ili tuweze kusongesha tu muziki wetu.
Okay.
Tukimzungumzia Aslay ni kati ya wasanii ambao wana kelele kubwa, nikimaanisha kwamba wana mafanikio this time. Ngoma yake ikipigwa kila mtu ana relate directly to Aslay. Kwa mchango wako unadhani una percentage ngapi sana katika mafanikio ya Aslay? Mbali na kumtengenezea tu ngoma, yani kuna msaada wowote upo katika kutia mafanikio katika ngoma zake au kuna kingine ambacho unakifanya?
Yeah, nafikiria ni msaada pia kwa sababu nimefanya naye kazi. Nisingefanya naye kazi pia isingekuwa sio msaada. Kwa hiyo ni msaada pia wa kuweza tumeweza kusaidiana mpaka ameweza kufika hapo.
Yeah.
Nafikiria ni msaada pia, lakini pia ni kusaidiana pia katika kupushiana.
Yeah.
Yeye mwenyewe pia
Nipe top 5, nipe top 5 ya wasanii wakubwa ambao ushafanya nao kazi so far.
kuna Kala Jeremiah,
Okay.
kuna Waitoni, kuna Rayvanny, kuna Suma Mnazaleti, pamoja na Aslay.
Pamoja na Aslay wanakuwa ni watano.
Naam.
Yes. Nice.
True that, true that, true that, true that.
Tumsikilize.
Waitoni, mambo vipi?
Yep. Da fresh.
Nakumbuka kipindi Five Select inaanza, Waitoni ni kati ya wasanii ambao walikuwa on fire sana pia kipindi hicho, na ulipata platform kubwa sana na watu wakamjua Waitoni as Waitoni.
Yep. Kabisa. Kabisa.
Ni nini hapa katikati kimetokea kuweza kumfanya Waitoni a relax kwa sana?
Kuna vitu kadhaa ambavyo vimetokea ikiwemo kuuguliwa na mamangu mzazi, kwa sababu muda mwingi nilikuwa na keep kule, kwa sababu bila yeye huenda mimi nisingeimba hata muziki. Yeye angeamua kunipeleka michooni, huenda hata nisingekuwepo naongea na wewe Tony. Kwa hiyo yeye ndo amenifanya mimi mpaka nikaona ngoja kwanza muziki kwanza utulie kwanza kidogo, kwa sababu hata ukifuatilia background yangu mimi nilikuwa natoa wimbo, nikitoa wimbo mmoja nakaa mwaka mzima. Kwa hiyo yani ule wimbo mmoja ukinipa hela tu mimi nakimbia zangu nyumbani, kwa sababu mimi mamangu amekataa kabisa kukaa mjini. Mamangu mimi anakaa Morogoro. Kwa hiyo yeye ndo mtu ambaye namfikiria sana kuliko mtu yoyote katika hii dunia, ni kwa sababu yeye ndo mzazi ambaye amebakia.
True that.
Babangu mimi amefariki tokea 94, sijabahatika hata kumuonaga. Nipo mdogo sana, nasikia tu babako alikuwa anakupenda hivi na hivi, lakini sikuwahi kumuona. Kwa hiyo hicho ndo kitu ambacho kilikuwepo kinaniweka busy sana mpaka sasa hivi anaumwa, na najitahidi sana kufanya kazi na kumkumbuka yeye pia, kwa sababu nikichelewa huku huku pia naye atafeli.
Yes.
Kwa hiyo sasa hivi nimeamua muda wangu mwingi sana niweke kwenye kazi, ili mradi mafanikio yote yaende kwake yeye.
Yeah.
Hicho ndio kitu ninachokiwaza.
Okay. True that, true that. Sorry about your mom, by the way.
Kwa hiyo okay, pole.
Asante sana.
Vipi?
Asante.
So watu ambao wanazungumza kwamba Inawezekana kwamba the reason wewe umekaa kimya mbali na matatizo ya kibinafsi ni kwa sababu uliachana na the previous management. Hiyo pia ikakufanya ukarudi nyuma. Unamjibuje fana naye kuambia kitu kama hicho?
Hapana, kwa sababu unajua kinachomfanya mtu arudi nyuma sio management, ni kazi. Kama ukitoa kazi mbaya, hata kama ukiwa na management nzuri, still bado utabaki kwa hapo hapo. Kwa hiyo mimi nafikiri ningetoka kwa ugomvi katika hiyo management yangu ambayo ilikuwepo mara ya kwanza.
Hivi mwanzoni HK.
Nafikiri unamuongelea HK, si ndio?
Yes, HK, yes.
Yeah. Bro, yeye amenisupport mpaka hapa nilipofikia, hatukuwahi kugombana, hatuna chuki, tunawasiliana kila siku, na yeye ndo mtu ambaye namuombaga ushauri kila siku. Hata ngoma zangu nikitoa lazima nimpigie simu, bro, unaonaje? Ah, hii poa hivi na hivi, unaona? Kwa hiyo mimi sifikiri kama yeye ananichukia au mimi naweza nikamchukia yeye. Yeye anafurahia kuniona mimi nasogea zaidi, lakini mama yangu ndo reason kubwa sana ambayo imenifanya mimi nikakaa kimya.
Comeback inakuwa inahitajiki nguvu nyingi sana.
Yep.
Unahisi Zesti anakutosha kabisa kuweza kupata comeback ya kutosha na kurudi kwenye form ya mwanzo?
Unajua unaponiona mimi hapa na Zesti, kuna watu wengine ambao wapo, kwa sababu sisi hapa ni as a team, kwamba tunafanya kitu ili mradi tufikishe sehemu fulani. Kuna siku nilikuja Friday night hapa nikaongea, nikasemaje, mimi sitaki meneja aina yote. Niliongea hivyo kwa sababu nahitaji kufanya mziki wangu kwa mapana zaidi na muda ninaohitaji, kwa sababu unajua mtu ukiwa na meneja akishasusa tu wewe huwezi kufanya vitu vyako. Nikamuona Zesti, nikamwambia Zesti tukae chini tufanye hiki tufanye hiki tufanye hiki, umeelewa? Akanambia da, Whitoni wazo zuri sana. Kwa hiyo na mimi nikiongeza nguvu yangu na wewe pia nguvu yako na fulani naye nguvu yake, kwa hiyo tunapata kitu kimoja. Kwa hiyo tukaona tukiunganisha nguvu tunafika mbali.
Okay.
Kwa hiyo mimi namuona Zesti ana mchango mkubwa sana kwangu mimi, na Zesti pia tunafika mbali kwa sababu lengo letu wote ni moja. Unajua nguvu za maskini zinapokuwa zimekutana zinakuwa zinafanya kitu kikubwa sana kuliko mmoja akiwa na hela mwingine hana. Yule mwenye hela atamdharau mtu ambaye hana, kwa sababu yeye atafanya vitu kwa kuamua. Kwa hiyo sisi tunajiona mbali sana.
Hapo hapo Zesti, vipi, mimi najua unaweza kunisaidia kunijibia ile swali. Dulayo yuko wapi? Sababu ni kati ya wasanii ambao wamefanya nao kazi kwa muda mrefu sana, na hizo alikuwa chini yako, right?
Dulayo yupo. Yupo na anakuja na nadhani na project zake. Ila kuna wimbo wake mpya ambao tumerekodi sasa hizi, nadhani ndo atauachia.
Atauachia.
Kwa nini alipotea kwa muda wote?
Nadhani ni management tu.
Siku hizi kumekuwa kuna collab pia za ma producer. Unakuta msanii anakuja kwenye interview anasema hii ngoma amefanya Zesti, halafu mixing kafanya T-Touch. Wewe unaizungumziaje hiyo? Ni sawa kwa muziki wetu Bongo Flava au imewahi kuja?
Ni sawa. Ni sawa. Kwanza hata mwenyewe sifanyi kazi mimi kama mimi.
Yes.
Kuna watu ambao unashirikiana nao pale studio. Kuna producer mwenzangu anaitwa Luge Touch. Niko naye nashirikiana. Kushirikiana ni vizuri kwa sababu kila mtu anakuwa na vitu vyake. Kwa hiyo mkishare idea, huyu ana idea nzuri, mwenzio pia anaona idea nzuri, mkiweka mnaweza mkatengeneza kitu kizuri.
Tuje hapo.
Unadhani identity ya Tanzania, yani muziki ambao unawakilisha Tanzania ni muziki wa aina gani?
Ni Bongo Flava, si inajulikana.
Yeah.
Muziki wetu unajulikana ni Bongo Flava.
Yeah, okay.
Wakiwemo maproducer wawili kwenye ngoma moja, afu akaja akawemo na msanii. Nani anakuwa na hati miliki ya ile ngoma?
Mnakuwa wote.
Wote.
Yeah.
Yeah, ni wote kwa sababu hata mimi mwenyewe pia nilivyoenda kutambulishaga wimbo wangu na kusajili wimbo wangu nakumbuka ni Masebene. Nilivyoenda kule nitaka kusajili mimi peke yangu. Wale jamaa wakanambia inahitajika barua ya mtu ambaye ameproduce hiyo wimbo, yani amepiga beat. Kwa hiyo nikabidi nifuate barua kwa Maneke ndo nimeenda. Kwa hiyo hatimiliki zinakuwa ni za wote wawili.
Wote wawili.
Swali langu pia, comeback, wasanii wengi wakubwa wanatengenezaga kakiki fulani hivi kwenye mitandao ya kijamii ili wazungumziwe, then baada hapo wana release ngoma zao.
Yeah.
Kwa nini kutumia strategy hiyo hiyo kwa ajili ya comeback na ngoma yako mpya ili kila mtu ajue kwamba you're now back?
Okay. Watu hawakunizoea hivyo. Pia nilijaribu kujadiliana na Zesti na watu wengine kama management pia. Kwa hiyo walivyoniambia, bwana Whitoni, usipite njia ambazo mtu amepita, unatakiwa ufanye wewe kama wewe. Kwa hiyo hicho ndo kitu ambacho mimi nimekiona na management, unatakiwa usikilize watu ambao mmekubaliana kufanya kazi. Kwa hiyo baada ya kuniambia hivyo, mimi nikaona haina haja ya kufanya kitu kama hichi. Kwanza sio kitu kizuri. Kwanza mimi sitegemei kiki kwenye muziki wangu kwa sababu maneno yangu ninotia kwenye beat yanatosha.
Okay.
Great stuff. Oi, ni tarakimu tatu tu ambazo zinahitajika ili wewe uweze kushinda mpunga mwingi sana. Yaani inamaanisha 1 2 3 4 5 6 7 8 8. Yaani wewe ambazo unaona ni namba zako za bahati, au sio?
Bet kupitia Tatu Mzuka, namba zako tatu zitakufanya ushinde, na ukibet zaidi this Jumapili unaweza kuingia kwenye jackpot kubwa ya kujishindia milioni 70. So far Jumapili iliyopita mtu alijishindia milioni 50 na alikuwa anafanya kazi ya kuuza genge and now he's a millionaire. Jinsi ya kushinda na jinsi ya kubet ni unaingia katika muamala wako Airtel Money, Tigo Pesa pamoja na M-Pesa, then nenda kwenye kulipia bili, then nenda kwenye kuingiza namba ya kampuni ya Tatu Mzuka ambayo ni 555111. Baada ya hapo utaingiza namba zako tatu zitakazo kufanya ushinde, ukimalizia neno EATV. After that utaingiza na kiwango chako cha pesa sasa, cha chini shilingi 500 na cha juu kabisa shilingi 30,000. Baada ya hapo utaingiza namba yako ya siri, utakuwa tayari umesha bet na unaweza ukabet mara nyingi zaidi, na kila baada ya lisaa kuna mshindi anakuwa anapatikana. So unaweza ukashinda kila baada ya lisaa na tena Jumapili pia ukajishindia milioni zako 70. It's very simple. Nifungulie safe kwa na points za mchongo lazima nizidrop this time.
Kabla hujafungua safe, kabla hapo. Mimi nataka tutumie mgongo wa Waitoni leo. Namba zako tatu za bahati ni zipi?
Namba zangu za bahati ni 991.
991.
Yep.
Okay, kama uko home sasa hivi na hisi ukitumia 991 then inawezekana ukashinda. Kama ikidondoka vibaya ujue bwana wa kumlaumu ni Waitoni.
9.
Nice.
Nitakayowaambia this time itawafanya muwe na relationship ya muda mrefu na marafiki zenu ama partner wako. Cha kwanza lazima uwe very caring, lazima umjali partner wako, umsikilize, yani you know caring, yani unajua sio caring ila maneno tu ya kuuliza umekula sijui nini, lakini unajua una care kwa matendo pia. Afu kingine pia lazima umsikilize, mpe time yako, mpe attention. Sio unamsikiliza kwa sababu anatakiwa tu aongee. No, lakini msikilize, mfuatilie anachokiongea, alafu baada ya hapo jitoe kwa ajili yake. Make time kwa ajili ya partner wako au rafiki yako. Unajua kama sio rafiki yako anakwambia leo najisikia niko down, naomba uje unisalimie nyumbani au vitu kama hivyo, au let's go out leo tutoke tu, lakini unasema ah, niko busy au leo sijisikii tu. Unajua hizo sio sababu za kumwambia rafiki yako au partner wako. Lazima sometimes u set time kwa ajili ya kuwa na rafiki yako. Then kingine pia muoneshe kwamba yeye ana umuhimu sana kwako. Unajua sometimes mtu mwingine haoni value yake kwako until ukamuonesha kwamba wewe ni wa thamani sana kwangu, you get it, una thamani fulani kwangu, kwa hiyo you mean something in my life. Afu cha mwisho kuwa naye kwenye shida na raha. Hili ni swali ambalo ukimuuliza kila mtu mtaani kwamba rafiki wa kweli ni yupi, anakuambia ni yule ambaye yuko na wewe kwenye shida na raha. So lazima uwe naye kwenye shida na raha. Kuwa naye kwenye shida na raha sio kwamba unakuwa pale yani kama idol au mannequin. No, lazima uwe pale yani kama unamsupport pale anapohitaji msaada, na kama kwenye raha pia unamsupport. Kuna raha pia kwenye jinsi ya kumsupport, jinsi ya kummake sure kwamba asitumie pesa zake au starehe zake nje ya kiwango chake na vitu kama hivyo. So this is how you can make friendship kwa muda mrefu sana. Nifungie safe after kwenye short break, we'll be right back.